Bwawa lile lilitarajiwa lingejaa maji labda 20-25, lakini kwa baraka za Mungu, baraka za mfalme wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, bwawa limejaa maji mpaka maji mengine wanapewa wakulima, na wameshaanza kuingiza umeme kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo nataka niwaambie hii shida ya umeme tumepata, na lazima kila nchi kukutana na mambo kama haya, ni mambo ya kawaida, lakini kwa Tanzania ndio tumeiaga shida ya umeme, haiwezi kutokea tena, haiwezi kutokea tena. Na umeme tutakaozalisha pale bwawa la Mwalimu Nyerere tutauza mpaka nchi nyingine kuongeza pato letu. Sukari imesambazwa, inawezekana tu kuna wauzaji wengine ni viburi, lakini bei elekezi ni 3,500, 3,700, na serikali wanaendelea kufanyia kazi, lakini sukari nyingi imesambazwa na shida sukari itakwisha muda sio mrefu, kwa sababu wenzetu wanatumia vitu hivyo kama fimbo. Huku sukari shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 3,600. Kwa hiyo imeshuka, si ndio hivyo mwenyekiti?
3500, 3600, 500, 3600.
3,000, 3,500, 3,600. Kwa hiyo sukari huku imeshuka. Haya, kule naambiwa 4,500, ndio ile nilosema itashuka tu, itakuja 3,500, itakuja 3,700. Hatuna haja kuwa na hofu, kila kitu kinafanywa kazi. CCM oye! Kigogo oye! Mama Samia oye! Nawashukuru sana sana, nawapenda sana, asante sana.